Tunazidi kuendelea bado na kigongo kikali kabisa, tukiwa tumekiachia leo kabisa, ikiwa ni siku ya moto ya moto kabisa, lakini pia kigongo cha moto cha moto kabisa, episode kali kabisa. Nikukumbushe tu pale ambapo tulikwenda kuishia. Tulikwenda kuishia pale ambapo mwanadada Cindy anaweza kupambania lile godoro lisiweze kachukuliwa na yule ambaye mama anafahamika kwa jina la Bi Tausi Mnyama. Bi Tausi Mnyama akaweza kuchukua godoro kiubabe kabisa kutokana na madeni ambayo anayo mume wake ambaye anaitwa Mudi. Kwa hiyo sasa tunaenda kutembea na kigongo hiki hiki ambacho kikali kabisa katika tamthilia hii hapa sasa. Kikubwa zaidi ni kukumbusha sasa kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment ili kutupa support ya kuweza kuachia vigongo vikali na kukuandalia uchambuzi uliokamilika kabisa katika filamu kali kabisa ya dunia katika channel yetu pendwa kabisa ya Asma Film pamoja na Swahili Beat. Haya, sasa tunaendelea na kigongo kikali kabisa. Hapa tunaonesha kabisa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Matrida. Mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Matrida anamnawisha sasa mzee wa kazi ambaye anafahamika kwa jina la Manyanya. Manyanya bana ananawishwa na Matrida kwa ustaarabu mkubwa sana. Sasa Manyanya anafurahi sana kwa sababu chakula inaonyesha tu kimeshaiva kabisa. Kwa hiyo Manyanya anaanza kula. Manyanya ili kugusa tu ile tonge la kwanza, anamsifia anasema, I say hiki chakula umepika vizuri sana. Sijawahi kula chakula kitamu kama hiki hapa. Yaani umepika vizuri sana. Kila anamsifia. Unajua kabisa Manyanya ndo yake inasumbua sana, na hata chakula ambacho anapikiwa na mke wake hakijakizi vile viwango. Yaani sio kizuri wala sio kitamu, kwa sababu mke wake inaonekana tu kwa kile kiburi hata kupika hajui. Kwa sasa hapa tunaona sasa mzee mzima anamsifia kwa kiasi kikubwa sana mwanadada huyu mrembo kabisa anayefahamika kwa jina la Matrida. Anasema unajua kupika sana. Hivyo ulisomea mapishi? Mwanadada anasema hapana, sijasomea. Jamaa anasema basi umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, unajua kupika. Yaani unapika vizuri sana. Yaani unapika vizuri sana. Lakini mbona wewe hauli? Mwanadada akasema hapana, mimi sijisikii kula kwa wakati huu, but nitakula hata baadaye. Akasema hapana, kwa mila za kwetu inatakiwa mimi kama nakula basi na wewe unatakiwa hule. Basi ili nile kwa amani, basi naomba na wewe Matrida ukapate kupakua chakula uweze kula. Ikabidi mwanadada Matrida aweze kwenda katika eneo la kupakua chakula aweze kula pia, wakala kwa pamoja. Lakini hapa baada ya kumaliza kula muuni akaondoka. Ile kuondoka tu mwanadada anaingia, mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Kase au Katrina. Anakuja Katrina pale amemind kinoma, anamwambia huyu yuko wapi? Anamwambia ameshaondoka. Katrina alimmind mwenzie, kwa nini anaondoka kati tulipanga kwamba akimaliza kula lazima nisubirie mimi, umzugezuge mpaka nisubirie, akishanisubiria tuondoke naye afu mimi nikajibebishe. Yaani huyu mwanadada lengo lake tu kuweza kumteka mzee mzima ambaye anaitwa Manyanya, huyu Kase huyu. Lakini mwanadada anasema mimi hiyo sio shida yangu bwana. Mimi ameshaondoka, amemaliza kula, ameondoka, basi hamna shida yoyote ile. Kwa hiyo achana na mimi. Kwa hiyo akaishia hapo. Lakini katika familia yake na Japombe, Japombe leo amelazwa chini kabisa kwenye sakafu kabisa, afu mke wake amechukua nguo zake ndo alizoweza kutandika, imekuwa kama godoro kwa sababu godoro halipo. Lakini huku Japombe anaanza kuleta usumbufu katika zile nguo ambazo ametandika mke wake. Alivyoona usingizi hauji, yani usingizi haupo kabisa, ikabidi aanze kumsogeza sogeza mke wake ili wabanane alale kwenye hizo nguo. Mke wake anamwambia nimekuona, ndakugonga ngoko moja la maana, naomba ukae mbali na mimi kwa sababu pombe pombe zako hizo ambazo unakunywa mwisho wa siku tunateseka. Lakini hapa unajua mwanamke huyu anampenda sana Mudi, anampenda kwa kiasi kikubwa sana. Alivyoona Mudi anateseka na Mudi analia kutokana na maumivu ambayo anayapata, ikabidi mwanamke aamke akamwambia, hebu amka baba watoto, njoo ulale basi. Ikabidi walale kwenye nguo hizo hizo wabanane kabisa, wakabanana basi mwisho wa siku ikapita hivyo. Lakini tunaonyeshwa katika familia tena huku katika familia ya Mr. Manyanya. Mr. Manyanya huku ametulia na angalia tamthilia kali kutoka chaneli pendo kabisa ya Swahili Beat. Katika kuangalia tamthilia kutoka Swahili Beat hapa Mr. Manyanya anakuta mke wake anakuja amependeza kinoma noma. Baada ya kupendeza kinoma noma, mke wake anasema baby, nimependeza sweetheart. Anasema sasa Manyanya sasa anajibu kwamba hey, she's very beautiful, umependeza sana kabisa. Yaani kwanza unaenda wapi? Mbona umpendeza sana? Ikabidi sasa hapa mke wake alivyokuwa kizibo akili mbili. Yaani kama hapo na akili mbili hawezi elewa, akili ni 100 baba. Anasema hivi, mume wangu, mimi naenda katika harusi kwa sababu dadangu alipewa kadi ya mwaliko ya watu wawili. Kwa hiyo sasa akasema niende naye mimi kumsindikiza. Sasa jamaa ndo anapata taarifa. Sasa muuni ikabidi aulize, unanipa taarifa au unaniomba ruhusa?
Demu akabidi yule Violet akabidi aseme baby na kuomba ruhusa kwa sababu yesterday nilisahau kukuambia. Huku anasema Manyanya akasema mimi kama mwanaume sitakupa kibali chochote kile uweze kutoka kwa sababu haujanipa taarifa. Mimi nasema safari hakuna. Ikabidi alivyosema safari hakuna, huku tunasikia tena sauti ya dadake huyo hapa ambaye anaitwa dadake Violet. Anamuita, anamwambia Violet tuondoke basi, mimi nimeshapendeza, nimesha damshi hapa, kwa hiyo tunaweza tukaondoka. Hajaomba hata ruhusa kwa mume wake, wala huyu dada anakuja kuvuruga tu familia ya Mr. Manyanya. Mwisho wa siku mwanadada akamwambia mume wake kwamba mimi uwe umenipa ruhusa, usiwe umenipa ruhusa, naondoka. Lazima niondoke. Watoto 2000 hao. Ameamua kuondoka. Amesema hivi, lazima niondoke. Hauwezi ukanizuia katika kibari hiki kwa sababu siendi kulala huko huko. Manyanya akasema sharti moja, ukiondoka basi utakuwa umeachana na mimi kwa sababu chagua kuolewa na dadako au kuolewa na mimi. Ukiondoka basi utakuwa umeolewa na dadako. Na mwanamke akasema mimi nitakuwa nimeolewa na wewe na naondoka. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ.